Our comfort, our peace, our praise. Jesus. You reign, Lord. You reign. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Wapo watu wengi tumewaona mifano yao kwenye Biblia ambao walikutana na Mungu au walikutana na mguso, walikutana na uweza na nguvu ya Mungu, wakabadilishwa maisha yao, wakabadilishwa kazi, wakabadilishwa tabia, wakabadilishwa mwelekeo, wakabadilika kabisa, wakawa watu tofauti na vile walivyokuwa. Hata mimi kabla sijaokoka nilikuwa tofauti. Nilipobadilika nikakutana na ule mguso, nafsi yangu ikakutana na nguvu ya Mungu, nilibadilika nikawa mtu mwingine. Kama nilikuwa nakunywa pombe nikaacha pombe, kama nilikuwa mwizi nikaacha wizi, kama nilikuwa mlevi nikaacha ulevi, kama nilikuwa ni mtu mtukanaji, mkali, mkorofi, nikaacha ile tabia, kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu inapoingia ndani yako inakubadilisha, inabadilisha tabia yako, inabadilisha mwenendo wako, inabadilisha kila kitu, inakubadilisha hata kazi. Tukiangalia kwenye Biblia pia watu wengi waliokutana na nguvu ya Mungu au waliokutana na Mungu kwenye maisha yao walibadilishwa hata makao, walibadilishwa hata kazi, walibadilishwa tabia, kila kitu kilibadilika, wakawa wamekubaliana na Mungu, wakawa wamekubaliana na Mungu ili waweze kutembea na Mungu. Wakakubaliana na ile neema ikaingia ndani yao, wakaweza kutembea na Mungu katika maisha yao na wakaweza kumtumikia Mungu. Tukiangalia kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo ile 12, mtu wa kwanza aliyekutana na Mungu au aliyekutana na nguvu ya Mungu akabadilishwa, akabadilishwa hata makao, akabadilishwa hata jina, akabadilishwa hata kazi, alikuwa ni baba yetu wa imani Ibrahim. Katika Mwanzo 12 alibadilika kabisa, akawa mtu mwingine na akahama kabisa kwao. Na maana Biblia inatuambia mahali pengine, tokeni kati yao mkatengwe nao, msiguse kitu kichafu. Ibrahimu alipokutana na nguvu ya Mungu au Mungu alipokutana na maisha yake, alibadilishwa hata mahali pale anapoishi na jinsi ya kumwabudu na kumwamini Mungu, imani yake ilibadilika. Ndio maana tunaona hata ameitwa baba wa imani. Maana tukiangalia Ibrahimu alipokutana na Mungu alimwambia, toka wewe katika nchi ya baba yako na wazazi wako, atoke kwenye ile njia wanaomwabudu Mungu, atoke kwenye ile tabia ya wale watu, atoke katikati ya wale watu, aende katika nchi ambayo Mungu alimwagiza aende. Na akaenda akamwambia, alipokubaliana na Mungu, aliyekubaliana na ule wito, tunaona kwamba ndio wakati ndio tunaona hapo ndio Ibrahim alikutana na Mungu, akabadilishwa makazi, akatoka katikati ya ndugu zake na jamaa zake na taifa lake, akaenda nchi ambayo haijui, anaongozwa na Mungu, akatii. Tukakutana na mtu mwingine ambaye ni Musa, alikutana na Mungu, kijiti kilikuwa kinawaka hakizimiki. Kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari ule wa 3, Musa alikutana na Mungu kwenye kijiti kinachowaka moto akiteketei. Tunaona Musa alikuwa mchunga wa kondoo za mkwe wake Yetro, alikuwa anachunga kondoo za mtu mwingine, akabadilishwa kazi, akaambiwa wewe utachunga. Alipokutana na ile nguvu ya Mungu kwenye kile kijiti kilichowaka moto, kumbe ni malaika alikuwa hapo. Alipoona ametii, aligeuka akamwambia, sasa utakwenda kulikomboa taifa la Israeli. Yani atakwenda kufanya kile Mungu alimuumbia kufanya, au atakwenda kufanya kile alichozaliwa kukifanya katika maisha yake. Maana mtu anapoletwa duniani Analetwa kwa kusudi la kiungu, analetwa kwa kusudi kamili. Sasa anapozaliwa, Biblia inatuambia kwa sababu tumezaliwa katika mwili au nafsi yetu haimjui Mungu, ina uadui na Mungu. Sasa tunapokutana na Mungu ndio nafsi yetu inapata mguso wa kimungu, ambao ule mguso unabadilika, unakubadilisha, unakubadilisha kazi, unakubadilisha jina, unakubadilisha makao, unakubadilisha tabia, unakubadilisha kila kitu. Tunaona Musa alibadilika, akaambiwa akawatoe wana wa Israeli utumwani, kwa sababu hicho ndicho alizaliwa kukifanya. Tunaambiwa katika hiyo Kutoka 3 kwamba Musa alianza huduma wakati ule alipokubaliana na ile sauti ya Mungu iliyomwambia kwamba ni mimi Mungu ninayezungumza na wewe, nenda ukawatoe. Nimeshasikia kilio cha watoto wangu wanacholia, ninakwenda sasa kuwakomboa. Sawa sawa na ahadi Mungu aliyokuwa amemwahidia Ibrahimu kwamba watakaa utumwani miaka 300, 400, lakini walikuwa wameshakaa 300, 430. Walivyokaa ile miaka sasa ilikuwa imetimia, uchungu wao, mateso yao yalikuwa yamefika mwisho. Mungu akaamua kumtumia sasa Musa ili kwamba akawatoe. Kwa hiyo tunaona Musa alipokutana na Mungu alibadilishwa kazi, alibadilisha makao, alibadilishwa huduma, alibadilishwa maisha yake moja kwa moja. Nachotaka kuzungumza hapa ndugu watazamaji ni hiki. Watu wengi wanasemaga wamekutana na Mungu. Kabla sijaendelea mbele, nataka nirudi nyuma kidogo nizungumze habari za watu wanaosema wamekutana na Mungu. Unamwona mtu amekutana na Mungu ni nabii au ni mwinjilisi au ni mchungaji, anasema amekutana na Mungu, lakini maisha yake hayajabadilika, tabia haijabadilika, mwelekeo haujabadilika, kazi haijabadilika, hajabadilika chochote. Anatuambia alikutana na Mungu. Sijui huyo Mungu wake ni wa namna gani. Unakutana mtu mwingine anasema mimi ni nabii au mimi ni mtume au mimi ni nani, lakini bado anasema uongo, bado anadanganya, bado anaiba, bado anatapeli, bado unabii anaokutolea ni wa uongo, ni wa mambo ya personal interest, yani personal interest, matakwa binafsi, ni mambo ya matakwa binafsi. Anakutolea unabii, anakuambia utapata pesa nyingi, sijui ambaye ni mambo anaona kama labda wewe una pesa, anataka akuambie kitu ambacho roho yako inakitamani, kumbe sio unabii wa kutoka kwa Mungu. Au mwingine unakuta kwamba alikuwa mganga wa kienyeji, akasema nilikutana na Mungu, Mungu akanibadilisha, lakini hajaacha ule uganga, anaufanya kwa namna nyingine. Kaka Josefu atanifafanulia vizuri, atatufafanulia vizuri kuhusu mtu aliyekuwa mganga akabaki akasema anamtumikia Mungu au amekutana na Mungu, kumbe uganga uko pale pale, anatumia mizimu ya kwao na mapepo, ndio anaambia watu yeye ni nabii au ni mchungaji.
Okay, ni kweli habari ya kukutana na Mungu. Kukutana na Mungu si jambo la kawaida. Si jambo ambalo kama watu wanavyosema sema ovyo. Kukutana na Mungu ni kitu kingine kabisa. Kumbuka Mungu ni roho. Na maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa hivyo unaposema umekutana na Mungu, maana ni roho ya muhusika inakutana na Mungu mwenyewe ambaye ni roho na kweli, ni roho anabadilisha. Na unapokutana na yule Mungu ambaye ni roho, anaibadilisha kwanza roho yako, maana roho ya mtu ndiyo inayemuongoza mtu ama inamuendesha mtu. Kwa hiyo roho huyo ambaye ni Mungu anapokutana na mtu, anaibadilisha roho ya mtu. Anapoibadilisha ile roho ya mtu, ile roho inambadilisha mwenendo wa yule mtu, na hivyo anakuwa haenendi tena kama alivyokuwa anaenda hapo kwanza. Watu wengi wanasema wameokoka, na wengine walikuwa ni washirikina ama wachawi ama waganga wa kienyeji kama alivyosema mtumishi wa Mungu Apostle tuliyemsikia hapo. Ni kwamba mtu anapokutana na Mungu, zile tabia za mwanzoni zote huwezi kuziona. Nimeona watu wengi ambao wanasema walikuwa wachawi wakubwa mashuhuri wakishuhudia jinsi ambavyo wametolewa katika uchawi, lakini nasikitika kwamba sijawahi kukutana na hata mtu mmoja ambaye alitoka katika uchawi kwamba amebadilishwa ama amekutana na Mungu kiuhalisia. Wanaongea porojo, wanaongea mambo ya kufikirika tu, lakini si kweli. Ukifuatilia tabia za mtu aliyekutana na Mungu, nimepima nikafuatilia, maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema kwamba msiamini kila roho, bali mzijaribu hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Kwa hiyo ninapojaribu, kwa sababu ni ruksa kwa watu wote kujaribu kila roho, nimejaribu kufuatia wanavyosema na shuhuda zao, lakini nikaona kwamba wako nje, ni kwamba hawajakutana na Mungu. Kwa mfano, kama umewahi kukutana na watu kama hao, utasikia anakuambia nilipokuwa mchawi nilikuwa nachukua majani fulani, anayataja majani kabisa kwamba nilikuwa natumia majani fulani kufanya hivi na hivi na natengeneza dawa fulani. Mtu aliyekutana na Mungu hawezi kusema hivyo, maana kusema hivyo ni kuwafundisha watu uchawi, kwa sababu watu wote unaowashuhudia si wote watakubali zile habari unazowaambia. Wengine watakwenda kufanya experiment, wataenda kufanya majaribio ili kujua kwamba je, ili jani hili na jani hili ninapolichanganya kinatokea kitu kile alichokisema yule mchawi. Sasa watu wengi atasema nilikuwa nachukua mti fulani na mti fulani na ukoroga, ninamchukua msichana yeyote ninayemtaka, ama namchukua mwanamke yeyote hata kama ni wa mtu, anakuja kwangu mwenyewe. Ukweli ni kwamba mtu aliyekutana na Mungu ana Roho Mtakatifu ndani mwake, hawezi kufundisha watu uchawi, hawezi kufundisha watu mambo mabaya. Ataongea ushuhuda wa Roho ambao amempa, na ataongea hati hawezi kuongea tena ule uchawi aliokuwa anaufanya. Kwa mfano, Sauli tunayemwona kwenye Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9, unapofuatilia kuitwa kwa Sauli, Sauli alikuwa anaua watu, alikuwa anaua watakatifu. Kwa nia yake ya dhati kutoka ndani alikuwa anaua watu wanaoongea habari kinyume na Torati ama kinyume na ile sheria waliopewa wana wa Israeli. Na watu hawa ni Wakristo ambao walikuwa wamempokea Yesu. Yeye alikuwa anawapinga kwa kuwaua, na alikuwa ameomba kibali kabisa ili aendelee kuwaua. Lakini akiwa njiani kuelekea Dameski, kama maandiko yanavyosema, alikutana na Mungu ambaye ni Yesu, akampiga upofu, akaanguka chini. Akiwa chini akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Naye akajua kutokana na ile nguvu aliyokutana nayo, hakuuliza we, akasema ni nani Bwana na kuudhi? Mbona alisema ni Bwana? Kwa sababu alijua hii nguvu si ya kawaida, hajawahi kuiona kwenye maisha yake, hajawahi kukutana nayo. Akasema Bwana ni nani wewe naye kuudhi? Mbona hakusema mama ni nani wewe naye kuudhi? Au baba yangu ni nani wewe naye kuudhi? Au mtumishi fulani ni nani wewe naye kuudhi? Alisema Bwana, manake Mungu, nani wewe naye kuudhi? Maana alikutana na Mungu na ile nguvu ikampiga upofu, na alikuwa ni jasiri, alikuwa ni mwanasheria, ni msomi mkubwa ambaye alikuwa hajawahi kukutana na kitu kama hicho, lakini ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Ndipo Yesu akamjibu akamwambia, ni mimi Yesu unaye niudhi. Na baada ya hapo alipopokea maelekezo ya kwenda kwa yule Anania akaombewa, na hakurudi katika ile hali yake ya mwanzo, alibadilika na kuwa mtu mwingine. Kwa lugha nyingine ni kama alikuwa anaelekea mashariki, alipokutana na Mungu akageuzwa akaelekea magharibi.
Amen. Amen.
Haiwezekani mtu amekutana na Mungu akafanya mambo yale yale, haiwezekani. Maandiko kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza pale mpaka wa 4 anasema kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ule mstari wa 8 anasema kwamba ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya nini? Bali mambo ya Roho. Ukisoma ule mstari wa 4 anasema hivyo. Kwa hiyo sisi tunapokutana na Mungu ama mtu anapokutana na Mungu ni ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani ya huyo mtu ambaye haenendi kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Roho yupi? Yule Roho aliyembadilisha, kwa sababu Mungu ni Roho. Kwa hiyo Roho inapokutana na mtu, huyo Roho Mtakatifu anambadilisha kiasi kwamba hawezi kuenenda tena kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Kwa hiyo hiyo Roho ama huyo Roho Mtakatifu aliyeingia ndani mwake atamuongoza kuyatimiza mambo yaliyo katika Torati bila kufundishwa na mtu, kwa sababu hiyo sheria ama ile Torati ilitokana na huyo Roho mwenyewe. Kwa hiyo sasa ni kwamba mtu anapokutana na Mungu tutamtambua kwa jinsi atakavyoenenda. Tutamtambua kwa matendo yake, tutamtambua kwa matunda yake. Tutaona yale mambo ya zamani hayako tena kwake. Alikuwa ni mtu wa hasira, kwa sababu sheria inasema usizini, usiibe, usiseme uongo. Hayo mambo kwa sababu atakuwa anaenenda kwa kufuata mambo ya roho, sio mambo ya mwili, atajikuta automatically haibi, hawezi kuiba, hawezi kuua, hawezi kuzini, hawezi kusema uongo, kwa sababu huyo roho aliyeingia ndani mwake ambaye ndio kimsingi amekutana naye hawezi kumuongoza kusema uongo, hawezi kumuongoza kuiba, hawezi kumuongoza kuua, hawezi kumuongoza kufanya dhambi ya aina yoyote ile tunayoijua, hawezi kumuongoza, maana huyo roho ni mtakatifu.
Ndio, na mimi nachangia jinsi ambavyo mtu anaweza kukutana na Mungu.
Huwezi kukutana na Mungu kweli ukabaki vile vile. Kwa mfano mimi mwenyewe nilipokutana na Mungu, maisha yangu yalibadilika. Fikra, mtazamo, mawazo yanabadilika kabisa, maana umekutana na Mungu. Na si kwamba mtu anakwambia acha hichi au acha hichi au usifanye. Tayari ile nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayekuwa ndani, tayari unajikuta unaacha. Kwa mfano pale tukisoma maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Kwa hiyo unapokutana na Mungu lazima maisha yako yabadilike, lazima yawe mapya kimtazamo, kimavazi, kimawazo, hata zungumza. Yaani kila mtu tu atajua kwamba huyu mtu kweli amebadilika, kweli amekutana na Mungu. Maana maisha yake yatakuwa yamebadilika, mawazo yake, hata ndoto zake zitabadilika. Kwa mfano unakuta mwingine alikuwa anakabwa na majinamizi, alikuwa anaota ndoto za ajabu ajabu, anakimbilia makaburini, lakini baada ya kukutana na Mungu, kila kitu kinabadilika. Anaanza sasa kuona ndoto nzuri, anaanza kuona maono ya kimungu. Lakini kabla ya kukutana na Mungu alikuwa analala makaburini, lakini baada ya kukutana na Mungu halali tena makaburini, maana ni nguvu nyingine imeingia, na ile nguvu ikiingia lazima ile iliyokuwepo itoke ili ile ingie. Sasa utakuta mtu mwingine anakwambia amekutana na Mungu, lakini ukimtazama bado yuko vile vile, hata kimavazi, hata anapoongea unaona bado. Maana kukutana na Mungu si kuimba kanisani au sio kwamba ni kwenda kanisani, ni mabadiliko. Lazima unapata badiliko. Ndio habari ya kukutana na Mungu.
Yes.
Kwa hiyo unapokutana na Mungu lazima uonyeshe badiliko, na kila aliyekuwa anakufahamu anasema kweli huyu mtu amekutana na Mungu.
Yes.
Kila mtu aliyekuwa anakujua hata nyumbani kwenu unapoenda, mimi mwenyewe nilipoenda kwetu baada ya kukutana na Mungu, nilipofika kuwaelezea, maana walikuwa wanajua yale mavazi ya mwanzo niliyokuwa navaa, na baadaye baada ya kukutana na Mungu nilipovaa mavazi ya aina nyingine, wakajua kwamba kweli huyu mtu kweli jamani umeokoka. Wakasema umekutana na Mungu. Kwa hiyo lazima watu unapokutana na Mungu ionekane kweli umekutana na Mungu. Kukutana na Mungu si kwamba kwenda tu kanisani, hapana. Uonyeshe badiliko kwamba kweli umekutana na Mungu. Umebadilishwa, maana unakuwa kiumbe kipya. Sasa kama Mungu anaingia, mbona ukikutana na Mungu bado maisha yako sio mapya? Maana tunaambiwa ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Ulikuwa hata na pumu ya babu na babu. Unapokutana na Mungu ile pumu inapita, inakuwa mpya.
Yes.
Ulikuwa na kansa, sijui ulikuwa na kisukari, ulikuwa na nini, magonjwa yale yote ya kurithi ya ukoo. Lakini unapokutana na Mungu yale yote yanapita, unakuwa kiumbe kipya, maana kuonyesha kwamba kweli umekutana na nguvu nyingine.
Yes.
Kwa hiyo unapokutana na Mungu lazima uonyeshe badiliko. Kama ulikuwa unafuatwa na pumu, baada ya kukutana na Mungu ile pumu haina tena mamlaka kukufuata, maana umeshakutana na Mungu, umekutana na kitu kingine Bwana. Yaani habari ya kukutana na Mungu ni jambo jingine kabisa. Maana Mungu anabadilisha mtazamo, anabadilisha mawazo yako, anabadilisha ulivyokuwa unafikiri, unaanza kumsikiliza yeye. Ile nguvu unaanza kupata kutoka kwa Bwana sasa. Kwa hiyo lazima mtu anapokutana na Mungu awe na maisha mengine. Lazima aanze ukurasa mpya. Alikuwa anaenda mashariki, sasa anaelekea magharibi. Hawezi kuendelea tena kwenda mashariki kwa sababu amebadilishwa, kwa sababu amekutana na Mungu. Kwa hiyo unapokutana mtu yeyote anayesema nimekutana na Mungu, lazima maisha yake yawe sio yale tena, ni maisha mapya. Ndio maana tunasema tazama, mtu anapokuwa ndani ya Kristo, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya.
Basi tumeona ya kwamba mtu akikutana na Mungu habaki jinsi alivyokuwa.
Ndio.
Ndugu zangu wote hawa tumezungumza, wamezungumza, wameeleza vizuri, na nadhani umepata kitu katika mazungumzo yetu ya kukutana na Mungu. Maana yake kukutana na Mungu ni kuokoka. Nafsi yako inabadilishwa. Ile nafsi kama kulikuwepo na roho ya kishetani ndani yako aliyekuwa anaongoza maisha yako, maisha yanabadilika, yanakuwa mapya, yanakuwa mengine. Unabadilishwa tabia, mwenendo, maneno na hata mahusiano. Hata kama ulikuwa mwingine, ulikuwa mzinzi, unatembea na mme wa mtu au mke wa mtu, unamwacha, unajikuta wala humwambii na kuacha, unajikuta tu mwenyewe amekuacha kwa sababu umebadilika. Hilo ndilo badiliko tunalosema ni kuokoka. Ulikuwa unaenda gizani, ulikuwa unaenda njia ya mautini, umerudi, umeingia, umerudi, umeingia uzimani. Ya kale yanabadilika, yanakuwa mapya, unakwenda njia nyingine, barabara nyingine kabisa, mawazo mengine kabisa, mipango mingine kabisa. Ulikuwa umechumbia msichana, labda ulikuwa unataka umuoe na we hujaokoka, inabidi utulie.
Roho mwenyewe atamtoa, ataona sio wa kwako, sio huyo Mungu alikupangia, ataondoka mwenyewe. Kwa hiyo mambo ya kuokoka ni kukutana, ndio yenyewe kukutana na Mungu, kukutana na Roho ambaye atabadilisha ile nafsi yako ya iliyokuwa inaongozwa na shetani, sasa inaongozwa na Roho Mtakatifu. Nadhani kwa hayo machache, nadhani mtakuwa mmetuelewa na Mungu awabariki sana. Tuonane kwenye kipindi kingine kijacho ambacho tutakuwa tunazungumza na nyinyi mambo mbalimbali kuhusu kukutana na Mungu na ni vipi mtu anabadilika na kuendelea. Mungu awabariki sana.